Ulipomaliza South Africa, kuna habari zako ziliandikwa kwenye magazeti kwamba kuna somo ulifanya vizuri sana, tena ni Mtanzania kutoka Tanzania.
Mm. Mm. Alifanya vizuri sana ya Mm.
Unaona ulifanya, hebu tueleweshe vizuri, maana mpaka magazeti yaliandika. Unaona tena anasema kwamba ya nje ambao huyo mtoto ni kutoka Tanzania na ukawa ndio wewe.
Ya nje kule ya Tanzania, yes.
Hebu hapo tuelezee vizuri, ehe.
So kwa sababu shule nilienda kusoma ya ALA kule South Africa ilikuwa inafuata mitaala ya Cambridge, na kikawaida Cambridge baada ya miaka 2 mnafanya AS and A level exams, kwa hiyo unafanya mitihani kulingana na masomo uliochukua.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mimi A level nilikuwa nafanya physics, economics na mathematics.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilifanyia mitihani hiyo mitatu, ila mitihani tulifanya jumla ya mitihani karibu 13 kwa sababu somo moja linaweza likawa la mitihani kama mitano hivi.
Ndio, ndio.
Yes, yeah.
Jamani.
Jamani.
Masomo mengine mitihani mi
Ndio inavyokuwa.
Shikamoo shule.
Na ulisema, umesema na nilisikia tu kwamba hiyo shule ni kwa ajili ya watoto ambao wanaandaliwa kuwa viongozi.
Yes, la
Vya ndo kule.
Waambie wasikilizaji, unajua ndio mambo matamu.
Anaongea pale mwanzo, alisema
dhumuni, yes.
Ameongea.
pale mwanzo chuo ni cha mambo ya
Ya
Yeah.
uongozi.
uongozi.
Dhumuni kubwa la, yani vision ya shule ni kwa Kiingereza wanasema developing the next generation of African leaders. Yeah, kwa hiyo wanajaribu wenyewe wana process tatu,
Okay, ni Swahili. Maana tuna Waswahili.
Mm.
wanawasource kwamba wanatafuta, alafu wanaleta na kuwalea, alafu baadaye wana connect na opportunities za baadaye.
Ndio. Haya, sawa sawa. Alafu tunarudi katika neno la unabii kwamba
Yes.
Mhm.
Mungu anakuandaa kuwa kiongozi na okay, kuwa waziri au mbunge na waziri.
Kuwa kiongozi, ehe. Mbunge na waziri, ehe.
Alafu unaona anakopelekwa, yani sasa mambo yanavyoenda.
Chuo alichokwenda ya. Mm. Neno linavyofuatana naye.
Neno linalofuata barabara, yani kama vumbi unaanzia vumbi unaenda mpaka unakutana na lami.
Mm. Eh, mm.
Kwamba sasa unaona wewe jiulize kwa nini akaenda katika chuo hicho cha viongozi South Africa?
Mm. Na bado unaambiwa mchakato wa kupata hata nafasi ni mgumu kutokana na mazingira ya kile chuo.
Ilikuwa ni kasheshe. Hebu unaona Mungu alivyo. Unaona neno la unabii linavyofuata mkondo wake.
Lakini neno linaweka wepesi kila mahali, neno linafanya wepesi, anapata hizo nafasi.
Yani linampindisha. Maana ingekuwa sio neno la unabii, unashangaa sangeenda kwa apply vyuo vingine tu.
Mm-hmm. Kwanza hata nchi anafata nini?
Au anafuata nini?
Yani kwanza kwa maisha yake nchi anafata nini?
Sasa unaona neno linavyompeleka mpaka akapata hiyo shule na akafanikiwa, na ilikuwa ni mziki.
Ehe. Ehe. Mm. Ehe. Ehe.
Tuendelee kaka, Ndio.
Yeah, kwa hiyo kuhusu taarifa ambazo zilikuwa zimesambaa, nadhani ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2023 kuja mwaka 2024.
2024.
So baada ya kufanya ile mitihani matokeo yalitoka, na labda nimpe tu mtu background fupi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Nilipokuwa Tanzania wakati nasoma form 4 O level, nilikuwa nafanya michepuo ya science.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo sikuwa na background yoyote na vitu kama commerce na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio. Ya,
Yes.
Ehe.
Kwa nilivyoenda kule nikaamua kujaribu kitu kipya, nikasema ngoja nifanye uchumi, sababu ni kitu ambacho niliona ni muhimu
kwa. Oh, jamani.
Economics.
sana,
Mm.
Ndio.
alafu sikuwa na idea yoyote kuhusu uchumi, kwa hiyo nikaamua kuvisoma.
Ndio, ndio.
Mwaka wa kwanza ulikuwa ni mgumu kwa sababu nilikuwa nasoma na watu ambao wenyewe walikuwa wameshafanya economics kuanzia
Tangu huko level.
Iko
nyuma. Yes. Kwa hiyo kulikuwa kuna kidogo catch up ambayo nilitakiwa kufanya, ila nachoshukuru Mungu ni kwamba matokeo yalivyotoka ya mtihani wa mwisho tuliofanya wa Cambridge, ambao unafanywa dunia nzima, ile unafanywa kikanda.
Ndio, ndio.
Kuna mitihani ya ukanda kwa mfano, na ukanda inategemeana na time zone pia, kwa sababu mitihani inafanywa kwa mara moja, kwa hiyo wanaitofautisha kulingana na time zone ambayo watu wapo.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Yes. Kwa hiyo kwenye ukanda huu ambao shule yetu ilikuwepo, nilifanikiwa kufanya vizuri zaidi kwenye somo la economics,
Ndio.
Economics.
na ndo nikapewa zawadi ya kuwa best performer wa Cambridge exams.
Jamani. Sana sana.
Mm.
Sote kutoka Tanzania.
Tanzania kijana mdogo.
Kijana mdogo kutoka Tanzania.
Ehe.
Hey, wale watu walifurahi sana sana sana. Tukasema haya, tukaangaliana na Binti Ismaila, unabii unaendelea.
Mm. Mm. Ehe. Neno liko kazini.
Neno liko kazini. Baba kweli akikupa unabii, hey, wewe fuatilia, wakuona
Ndio, ndio. Ah, mzee wa kufanyaje? Mzee wa kuona mbali.
Kuona mbali, yes.
mbali.